Unajua, unapoanza kufanya kitu kipya kwenye kitu chochote, kama ndo unafanya kwa mara ya kwanza, kwa asilimia kubwa unaweza ukajikuta una shauku, hiki kitu ninachokifanya nitapata matokeo ndani ya muda gani? Na hicho ndicho kinachotokea hata unapoanza kufuatilia mazoezi, kuzingatia vyakula. Japokuwa sisi tunasema bwana, hii ni lifestyle, unatakiwa usiangalie ni muda gani utapata matokeo. Katika video ya siku ya leo nitakupa dalili 6 ambazo zinaonyesha mtu huyu atapunguza tumbo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kama miongoni mwa hizi dalili unayo mojawapo, basi upo sehemu nzuri na nitakushauri uendelee kufanya vile ambavyo ulikuwa unavifanya. Muda si mrefu utaona mabadiliko. Unaweza ukajikuta unatamani kujua kwamba ndani ya muda gani, na ndivyo ambavyo huwa mnaniuliza kwamba eti baada ya muda gani nitapunguza tumbo. Sasa hivi nina kilogramu 50, nataka nifikishe 56, itachukua muda gani na vitu kama hivyo. Na ndio maana nimeamua kutengeneza video ya siku ya leo. Kwa hiyo kama ni mgeni katika hii channel, naitwa Joan Thomas, na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo nakusihi sana subscribe na uendelee kupata taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video ikiwa na like nyingi, ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi video hizo guys, na nitatengeneza kwa ajili yenu. Dalili ya kwanza inayoonyesha kwamba wewe utapunguza tumbo kwa haraka ni unalala muda mrefu usiku. Unalala si chini ya masaa 7, si chini ya masaa 8, na unalala usingizi mzito, usingizi mzuri bila usumbufu. Hii ina maana unaupa mwili wako nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya process nzima ya kupunguza mafuta, kurekebisha ufanyaji kazi wa homoni na vile vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika wewe kufanikisha kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo kwamba una uwezo, una nafasi kubwa sana ya kupunguza tumbo kwa haraka. Na dalili nyingine ya pili ni cravings, kutamani kula vyakula mara kwa mara, tena sana sana cravings za sukari. Unajua, unapoanza kufuatilia vyakula, unavyobadilisha mfumo wa kula, unapunguza vyakula vya wanga na unakula vyakula vile ambavyo umeshauriwa, kwa wiki moja au mbili na wengine hadi tatu, inaweza ikawa changamoto. Kumbe umezoea kula wali mweupe maisha yako yote, alafu unaambiwa uache kula wali ghafla, inaweza ikawa ni ngumu, na ndio maana unakuta mtu anakuwa anatamani kula kula mara kwa mara katika zile wiki mbili za kwanza kama hajapata kile kitu ambacho anakihitaji. Sasa inapotokea kwako hautamani tamani sana kula kula mara kwa mara au hutamani kula labda sukari sukari, yaani uko kawaida, inamaanisha kwamba wewe vyakula vyako umefanikiwa kuvibalance vizuri, una mboga zako labda za majani za kutosha, umechagua vyakula vya wanga nzuri na una protini ya kutosha ambayo inakusaidia usihisi njaa ndani ya muda mrefu. Kwa hiyo hii inakufanya wewe usiwe na cravings, usitamani tamani kula ovyo wala usitamani tamani sukari, uwe poa zaidi. Ni dalili moja kubwa sana kwamba wewe nafasi ya kupunguza tumbo kwa haraka ni kubwa sana. Yeah. Sababu utafanikiwa kufuata vyakula vyako vizuri, utafanikiwa kula calories zile ambazo umejipangia kula. Yeah, so ni uhakika utapunguza tumbo kwa haraka. Dalili nyingine ni energy, nguvu. Baada ya kufanya mazoezi au pindi ulivyoanza mazoezi, ulikuwa unajisikia mchovu, labda unachoka sana, kichwa kinauma, unaishiwa nguvu, yaani haujisikii vizuri. Ulikuwa unajisikia namna hiyo? Au tangu ulivyoanza mazoezi wewe unajisikia ni mtu mwenye nguvu, haupati maumivu ya kichwa, umekuwa mchangamfu, au chokichoki ovyo, yaani umebadilika hata mudi yako, umekuwa ni mtu mwenye furaha. Ni hivyo. Kama ni hivyo, umebadilika, umekuwa ni mtu mwenye nguvu, mwenye yani una furaha, umechangamka, basi hii ni dalili mojawapo kwamba wewe utafanikiwa kupunguza tumbo kwa haraka, kwa sababu energy yako imeongezeka, mood imebadilika, imekuwa nzuri kwa kufanya mazoezi. So ni matumaini kwamba utaendelea kufuatilia hiko kitu kwa muda mrefu, utakifuatilia vizuri.
Yeah. Dalili ya mwisho hii inaweza isiwe fair, lakini hamna kitu unaweza ukafanya, ni ukoo. Kile ulichorithi kutoka kwenye ukoo wako ndicho mwili wako unafanyia kazi hivyo hivyo. Genetics, asili ya mwili wako kama inaruhusu kupungua tumbo sehemu ya kwanza kwa kiasi kikubwa pindi unapoanza kupunguza uzito, basi tumbo lako litapungua kwa haraka. Lakini kama asili ya mwili wako unapoanza kupunguza uzito utapungua mikono kitu cha kwanza, na sehemu zingine zitakuwa zinapungua taratibu, basi itatokea hivyo. Na hii ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu anafanya mazoezi, anafuatilia chakula vizuri, mwili wake unapungua, lakini kwa kiasi kikubwa tumbo inakuwa sehemu ya mwisho kupungua. Hii ni kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ni asili ya mwili. Haimaanishi kwamba tumbo halitapungua, ila unatakiwa uendelee kufanya mazoezi na ikiwezekana ujumuishe na mazoezi ya kujenga misuli ili uongeze kasi na uimarishe metabolism ya mwili wako, uendelee kupunguza mafuta sehemu zote zilizokithiri. Unapopunguza mwili, unafanya vitu sahihi, unazingatia, unafanya kila kitu, mwisho wa siku mwili wako utafuata asili yake kwamba unapungua sehemu gani kwa haraka zaidi. Kuna mwingine atapungua pote tu kwa haraka, mwingine atapungua sehemu fulani zinaanza. Na haimaanishi kwamba sehemu zingine hazipungui. Sehemu zingine pia zinaendelea kupungua, lakini kwa taratibu tofauti na hiyo sehemu nyingine. Kwa hiyo hii inategemeana na genetics. Kama genetics zako zinaonyesha kwamba mtu atapungua uzito kwa haraka, basi utapungua kwa haraka. Kama nyingine ni aina ya mwili wako, kama ni mesomorphy, basi utajua unapungua kwa haraka, unaongezeka kwa haraka. Kama ni ectomorphy, hawa ni watu wale ambao ni wagumu sana kuongezeka uzito kulingana na aina ya mwili wao. Kwa hiyo kuna hivyo vifakta vidogo vidogo ambavyo sio vidogo sana, ni vikubwa actually, ambavyo vinaonyesha huyu mtu atapungua kwa haraka au huyu mtu hatapungua kwa haraka. Kwa hiyo unaponifuata na kuniuliza, Joan, itachukua muda gani mimi kupungua tumbo? Kukwambia tu kwamba itachukua wiki 2 4 inakuwa sio rahisi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Okay guys, natumaini video ya siku ya leo itakuwa imekupa mwangaza kidogo. Kwa hiyo unapofanya vitu usikate tamaa haraka, usiishie njiani, fanya mpaka mwisho, hamna ambacho hakiwezekani. Mwisho wa siku utapata matokeo mazuri. Na kama utahitaji mimi nikufuatilie, nikucoach, nikutengenezee program kulingana na uzito wako, vipimo vyako, nitafute kupitia namba zangu za WhatsApp. Okay guys, like video kama unahitaji zaidi video hizi. Ukiwa na swali uliza sehemu ya comment.